Rais Uhuru Kenyatta amemteua Meja Jenerali Wachira Kameru kama mkurugenzi mkuu wa shirika la ujasusi nchini NIS. Jenerali Wachira amekuwa katika jeshi la Kenya. Ni utaratibu aliouchukua Rais Uhuru Kenyatta kuziba pengo lililoachwa katika idara ya ujasusi nchini baada ya Michael Gichangi kujiuzulu mapema wiki jana. Na kama anavyoarifu mwanahabari Mohamed Mahmoud, uteuzi wake unasubiriwa kupitishwa bungeni kabla ya kuwekwa rasmi.
Licha ya kutajwa kama mtu mpole na chapakazi, wengi wanahisi kwamba uamuzi wa kumteua Meja Jenerali Philip Wachira Kameru ulifanywa katika misingi ya siasa na wala si kuhusiana na utendakazi wake. Meja Jenerali Philip Wachira Kameru amehudumu katika jeshi la Kenya kama mkurugenzi katika kitengo cha ujasusi cha idara ya jeshi. Kinachomkabili ni majukumu ya ujasusi wa taifa, tishio la kundi haramu la Al-Shabaab na ukosefu wa usalama katika maeneo mbalimbali humu nchini. Duru kutoka makao makuu ya NIS zinatuarifu kuwa baadhi ya maafisa wake wanahisi kuchezewa shere baada ya wakurugenzi 9 waliokuwa wamepigiwa upatu kuchukua nafasi hiyo kusahaulika. Kwa mujibu wa maafisa ambao hawakutaka kutajwa majina, ni kwamba Meja Jenerali Philip Wachira Kameru atakuwa na kibarua kigumu kufahamu ujasusi wa taifa, hasa ikizingatiwa kazi aliyoshikilia kwa muda mrefu na aliyozoea ya ujasusi wa masuala ya kijeshi. Kameru atafika mbele ya kamati ya bunge kuhusu ulinzi na mashauri ya nchi za nje kufanyiwa mchujo kabla ya ripoti kuwasilishwa bungeni kwa muda wa siku 14. Iwapo bunge litaidhinisha uteuzi wake, Kameru atachukua wadhifa aliyekuwa mkurugenzi wa NIS Michael Gichangi aliyejiuzulu juma lililopita. Kinachomkodolea macho ni kurekebisha yale yaliyoachwa nyuma na Michael Gichangi katika muda aliyohudumu kama mkurugenzi wa NIS, hasa katika wakati ambao Kenya imejipata pabaya zaidi kuhusu suala la usalama wa taifa. Mohamed Mahmoud, KTN Leo.